Na dada yangu, nakuomba sana uwe mtu mwenye roho ya utu, roho ambayo ni ya kusaidia mwenzako, because the fruit of the Holy Spirit by the name kindness, roho ya utu huvuta misaada karibu na wewe, lakini ile roho ambayo ni ya kijambazi huvuta watu na misaada karibu na wewe. Siku moja utakuja kujipata kwamba umebakia peke yako hapa duniani. Utakuwa na tatizo, lakini hautakuwa na mtu wa kukusaidia. Ni kwa sababu roho yako mbaya, roho ya kukemea, roho ya kuharibu na roho ya kuvunja na kusambaratisha. Nakwambia popote ulipo usikie maneno haya kwamba roho ya utu itakusaidia wewe ili misaada yako isonge karibu na wewe. Some of the destiny helpers wanangoja tu, Mungu anangoja ile roho yako ya kusaidia ichipuke, anakuletea the destiny helpers. Oh my. Lakini kama utakosa hiyo roho, kuna misaada mingine na wewe utapoteza katika dunia hii, in the name of roho ya ujambazi. Hebu nakuomba popote uliko, yeyote yule, jitahidi sana uwe na roho ya utu, roho ya kusaidia na kusimama na mwenzako. Wakati mtu ako na shida, ako hospitalini, anahitaji mtu wa kuwa karibu naye, sio mtu kumtenga. Wakati mtu hana, haifai uende mbali naye. Wakati anacho, ndio unakuja karibu naye. Hiyo roho itasukuma mbali msaada wako, lakini ukikuwa karibu naye wakati wa shida, na wewe wakati unakuwa katika hali ya shida, huyo mtu atakuja kukusaidia. So wherever you are, Mungu akujalie sana roho ya utu na ikuwe sehemu ya maisha yako, ili misaada ije karibu na wewe katika jina la Yesu. Some of you pahali mmefika ni roho ya utu kutoka kwa mtu mwingine aliyesimama na wewe mpaka akakuvuruta na ukafika pahali ulipo. Na sasa na wewe usipoteze hiyo roho, hiyo roho iendeleze kwa mtu mwingine, na wewe usaidie mtu, na yeye atasimama siku moja akisema, hapa mnaona nimefika ni kwa sababu ya kijana huyu, ni kwa sababu ya mama huyu, ama ni kwa sababu ya mzee huyu. Ulisaidiwa kufika pahali ulifika, na wewe saidia wengine wafike pahali ambapo bado wewe haujafika, naye Mungu atakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Ninaongea kwa sababu ninajua watu wengi katika dunia hii hukua kwa sababu ya misaada ya watu wengine, na some of them Mungu tu ndio huanga anawaleta. So learn how to appreciate anybody mwenye anakuja kwa maisha yako kwa lengo la kukusaidia. Learn how to appreciate, express your gratitude, kwa sababu na hiyo pia itafanya mambo yako yaendelee na kusonga mbele na misaada ingine katika ikuje katika jina la Yesu. Zoea sana kusimama na watu, naye Mungu atakutumia watu wa kusimama na wewe katika jina la Yesu. Otherwise, Mungu wa imani, Mungu wa baraka, Mungu wa ulinzi, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye kibali aweze kusimama na wewe, aendelee kukubariki, aendelee kukupa nguvu, aendelee kukusimamia.
Zote, usikose, usishindwe na usilemewe. Uendelee kusimama katika neno lake na uendelee kusikia nguvu zake katika jina la Yesu. Mungu akuletee msaada, Mungu akupe nguvu na Mungu akujalie neema tu ya kusimama pamoja nawe katika jina la Yesu. God bless you so much. Mungu akujalie, Mungu akutetee, Mungu alibariki jina lako, na Bwana atetee familia yako, na Bwana atetee nyumba yako, na Bwana atetee kazi yako, na Bwana atetee ndoa yako, na Bwana atetee kila mpango ulio katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akufanikishe, asikuache katika mataa, bali akushike mkono mpaka umalize mwendo katika jina la Yesu. Na ufalme wa mbinguni utaingia tuna wenye nguvu. Prayer and fasting.